Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu wa natawakkalu alayhi. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ibadallah, katika tabia nyingine au tabia nyingine mzuri za mitume, adamu intiqamihim sallallahu alayhi salatu wassalam li anfusihim, yani mitume walikuwa hawana tabia ya kulipiza kisasi kwa sababu wao wamefanyiwa ubaya, kufanyiwa ubaya ya miili yao au heshima zao. Mitume walikuwa hawalipizi kisasi kwa sababu wao ni viumbe watukufu, wamekuja kulingania watu. Na utaona wanasema min akhlaq al-anbiya annahum la yantaqimuna li anfusihim wala yantasiruna laha, hawalipizi kisasi kwa sababu ya nafsi zao wala hawataki kushinda watu kwa sababu ya nafsi zao. Bal kana hammuhum wa maqasiduhum mardhata rabbihim subhanahu wa ta'ala, bali malengo ya mitume wote walikuwa vipi watapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala yantaqimuna illa idha intahakat hurumatillah, wao wanakuwa wakali, wanakuwa hawataki mchezo wakati heshima za sheria za Mwenyezi Mungu, awamirillahi Subhanahu wa Ta'ala, wakati zinavunjwa wao ndio wanafanya kuwa wakali, na hapo hawataki mchezo kabisa. Angalia Yaqub alayhi salatu wassalam, ambaye yani Yaqub alayhi salatu wassalam ambaye alikuwa na watoto wake ilipokuwa ittadhaha amrahum, walipokuwa watoto wake wamejua kwamba Yaqub anajua watoto wake walikosea, na akajua wamemkosea Yusuf mwanao. Waalimu anna Yusuf mawjud, Yaqub alijua kwamba Yusuf yuko, na hawa walisema urongo kwamba ameliwa na mbwa mwitu. Watoto wale rajau munkasirina ila abihim, walirudi kwamba yao huku wamekuwa ni wanyonge. Qalu ya abana astaghfir lana in dhunubana inna kunna khatiin. Watoto walirudi kwa baba yao baada kuwa wamemtia kisimani Yusuf, na huku wasema ameliwa na mbwa mwitu. Na akajua na Yusuf Yaqub akijua Yusuf yuko, walisema qalu ya abana, wasema baba yetu, istaghfir lana dhunubana, tusamehe, tuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu, inna kunna khatiin, sisi hakika sisi ni makosa. Wa maana Yaqub alayhi salatu wassalam alikuwa anajua vitimbi ambavyo walivyofanya hawa, lakini akamwambia saufa astaghfiru lakum rabbi, nitawaombea msamaha kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Na wanazuoni hapa wanasema ya kwamba Yaqub aliposema saufa astaghfiru lakum, hakuambia astaghfiru kwamba nitawaombea msamaha, nitawaombea msamaha, nawaombea msamaha. Alisema nitawaombea, hakuombea pale pale. Akasema baadhi wanazuoni akasema Nabii Allah Yaqub alichelewesha dua ya kuombea watoto wake msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alichagua ule wakati ambao Mwenyezi Mungu akubali zaidi dua. Alichagua ule wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichagua zaidi dua, akubali zaidi dua za watu. Nao nini? Ni wakati pale al-ashar. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wal mustaghfirina bil ashar wa bil ashari hum yastaghfirun. Yani Nabii Allah Yaqub alitafuta wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali zaidi dua, akasema wabil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa maladaku, usiku wa manane, wao wanaomba msamaha. Na Nabii Allah Yaqub alitokuwa wakati huo kuombea msamaha wa watoto wake kwa sababu ya kumdhulumu ndugu yao Yusuf. Na vile vile Yusuf alayhi salatu wasalam, ndugu zake walimdhulumu, lakini Yusuf alayhi salatu wassalam lam yantaqim min ikhwanihi ma'a shana'ati ma faluhu bihi, hakulipiza kisasi kwa ndugu zake, pamoja kwamba ndugu zake walimtia kisimani, ndugu zake wamemtesa, lakini hakulipiza kisasi. Pamoja Yusuf alikuwa na cheo, walikuja na ndugu zake, na huku ni mfalme Yusuf alayhi salatu wassalam, na wakajua inma qala lamma alimu amrahu, wale ndugu zake Walipojua kwamba huyu ni Yusuf na huyu ndio sisi tuliomtia kisimani. Qalu a innaka la anta Yusuf, wanambia wewe ndio Yusuf. Qala ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Mimi ndio Yusuf na huyu ndugu yangu Binyamin. Qad manna Allahu alaina, Mwenyezi Mungu ametupa, ametuneemesha sisi, lakini innahu man yattaqi, na yoyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, wa yasbir, na kwa kumcha Mwenyezi Mungu na usubiri, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya yoyote ambaye waliofanya wema. Faqala ikhwatuhu qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khati'in. Mwenyezi Mungu akasema ya Allah, tallahi, na tuapa kwa Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu amekufadhilisha juu yetu sisi, wewe ni bora kushinda sisi. Wa in kunna la khatiin, na sisi japokuwa sisi tulikuwa ni wenye kukosea, wamekubali. Lakini Yusuf hakulipiza kisasi, Yusuf hakuwazomea kabisa, bali kwa sababu ni mitume na tabia zao ni mzuri, aliwaambia la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin, msiwe na shida, hakuna ubaya leo. Mwenyezi Mungu atawasamehe nyinyi, na Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, mwenye kurehemu waja wake sana sana sana. Bal balagha min adhimi adabihi alayhi salatu wasalam Yusuf annahu lamma ijtamaa shamlahu ma'a abihi wa ikhwatihi qala, katika ile tabia kubwa ambazo alifikia au adabu kubwa ambao Yusuf alayhi salatu wassalam alifikia wakati wamekusanyikana yeye na ndugu zake na wazee wake ambao walikuja kwake yeye, alisema qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni walam yaqul min al-jub, wale walimtia kisimani. Yusuf alisema Mwenyezi Mungu alinifanyia ihsani na kunitukuza mimi wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliponitoa jela. Wao walimtia kisimani, jela alitoa mtu mwingine, lakini lile kisima Yusuf hakulisema kabisa. Qad ahsana bi, hakuwakumbusha ndugu zake kwamba wewe nyinyi mlinitupa nyinyi. Idh akhrajani min as-sijn, Mwenyezi Mungu alinitukuza mimi wakati aliponitoa jela. Kisha akasema tena ili asiwaudhi mashairi zao na kuwajeruhi, akasema min ba'di an nadagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati inna rabbi latifun lima yasha, baada ya kuwa shetani ametia chuki baina yangu mimi na baina ndugu zangu. Maana shetani lam yanzagha min jihati, shetani hakumtia chuki Yusuf, shetani aliwachuki wale, shetani aliwapoteza wale. Yusuf alikuwa vile vile, Yusuf ndio mwenye kudhulumiwa, lakini alitumia lugha Yusuf alayhi salatu wassalam, lugha yote mbili, baini wa baina ikhwati, annadagha shaitanu baini wa baina ikhwati. Na hizi ni katika adabu za kuweza kutowakumbusha wasije wakasikia vibaya, kutoa adhibu wale ndugu zake kwa sababu wamemfanya na leo amekuwa ni mfalme katika Misri. Ama nabiyuna alayhi salatu wassalam, qalat Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha asema, angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulipiza kisasi kwa wale ambao walikuwa wanamuudhi nafsi zake, wanamuudhi nafsi yake, wale ambao yani wanamtukana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulipiza kisasi. Man taqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li nafsihi qad min shay'in qad hatta tuntahaka hurumatullah. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutukua hatua ya kulipiza kisasi ya nafsi yake kwa jambo lolote mpaka iwe ni sheria za Mwenyezi Mungu zinavunjwa, ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukua hapo, anatukua hatua. Wakana alayhi salatu wasalam yukhtau alayhi wa yusau alayhi, anakosewa na kufanyiwa vibaya. Walakinahu kana ya'dhuru Wayaltamisu aludhra, lakini Mtume sana alikuwa anatoa udhuru na kutafuta sababu ambazo asiweze, sababu ambazo hatolipiza kisasi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukasema nyuma, Mwenyezi Mungu kwa sababu alimsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Khuluqi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khuluqi ambayo alikuwa halipizi kisasi kwa nafsi yake, halipizi kisasi kwa wale ambao wamemkosea, lakini kwa amri ya Mwenyezi Mungu, maamrisho ya Mwenyezi Mungu yakikosewa huwa hakubali, alayhi salatu wassalam. Sheria za Mwenyezi Mungu ni lazima zifuatwe. Imepokewa hadithi na sahaba Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal kharajtu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa alayhi burdun najraniyun ghalidh al-hashiya fajaa rajulun fajabadha البردة حتى أثر البرد في صحفة عنق النبي صلى الله عليه وسلم ثم قال يا محمد مر لي من مال الله الذي عندك فالتفت إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم ضحك ثم أمر له بعطاء. قال يا تبي Mtume صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahadithia Anas bin Malik radhiallahu anhu kwamba yeye Anas ametoka pamoja na Mtume, na Mtume salama alikuwa amevaa kishale cha Najrani, ambacho kishale ambacho kilikuwa ni kizito kigumu. Asema kigumu, ile pambizoni mwake ngumu sana. Fajaa rajulun fajabadha albard, akaja mtu mmoja mbedui akamvuta ile kishale chake kile, Hatta athara albarda fi safhati nuqi, kumvuta ile ikawacha alama katika mwili, katika shingo yake, katika sehemu ya shingo yake ikata alama. Huyu amvuta, hajamwambia kitu, amemvuta kama kumtia kisongo. Thumma qala, huyu bwana amwambia, wewe umemvuta, si uje tu uombe kama atakuomba. Alitumia nguvu. Mabedu yale walikuwa na tabia za kajabu ajabu. Thumma qala ya Muhammad, amwambia e Muhammad, mur li min mali llahi alladhi indak, nitoa amri kwa mali ya Mwenyezi Mungu, tena kwa ujauri, toa amri kwa mali ya Mwenyezi Mungu ambayo unayo wewe. Faltafata ilayhi Rasulullah sallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeukia yule akamgeukia yule ambaye aliyomvuta kile kishale chake na kumuathiri katika shingo yake. Thumma dhahika, akacheka tu, ya Rasulullah. Mtume sallam akacheka, subhanallah, akacheka Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alayka ya Rasulullah. Thumma amara lahu bi'ata, hakumwambia kitu, alicheka, akamwambia mpeni mpeni, na akapaa. Haya, hii hadithi tukiangalia, laqad asaa ar-rajulu al-fi'l, huyu bwana amefanya kitendo kibaya. Hina jabadha al-bard, wakati amemvuta na kishale chake. Wa asaa bilqawli, hata lugha haikuwa ni lugha ya adabu, bali ilikuwa ni lugha ya uzito na kukosa adabu. Walad kana bimaqduri nabii sallam, na mtume alikuwa na uwezo, mtume alikuwa ni mfalme, hata usema si mfalme, alikuwa na cheo, alikuwa leo angetaka kumwombea Mwenyezi Mungu amapize mbele Mwenyezi Mungu angamkubalia, lakini hakufanya vile. Na alikuwa na masahaba wako tayari kumtetea. Mtume alikuwa anaweza kumwadhibu au ayuazirahu, au amuadhirishe, lakini au asimpe chochote, hata mali asimpe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwadhibu wala kusema lolote, bali aliamrisha apawe. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Bilmu'minina raufur rahim, bilmu'minina raufur rahim. Tabia ya rafa ni tabia ya Mwenyezi Mungu, tabia ya rahim ni tabia ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewapa baadhi ya mitume wao, mitume wake, na baadhi ya wanadamu wanao upole, lakini Si yani rafa hii haishindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemkatia na kumpa sifa mtume wake ya arrafa, upole, kule kukatwa au kule kuumizwa na kuvutwa na kutumiliwa lugha mbovu ya kutaka kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa yule bwana, wala hakumuuliza lolote. Haya ni darsa kubwa sana ambao sisi tunataka tujifunze kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni tabia ambayo alikuwa nayo, na hii ndivyo inavyotakikana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogawanya alghanima ya vita, akawapa wale muallafatu qulubuhum, akawacha ansar, akawa hawakuwapa wale maansari, wakawa wamesikia dhiki nafsi zao. Mwenye Mtume sallam hakuwalaumu wale ansar, bali aliwaita akisema Allahumma arhamul ansar wa abna'il ansar. Aliwapa, aliwaambia mimi mtume nitakuwa na nyinyi. Akasema Mwenyezi Mungu warehemu ansari na watoto wa ansari. Wale maansari wakasema radhina bi rasulillahi qisman wa hadha, tumeridhika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kigawanyo chake, tumeridhika na hadhi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ndizo tabia za mitume ambao walikuwa nazo. Wajazakumul khair. Tutarudi kuelezea tabia nyingine za mitume baada ya muda mchache. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.